Kuangusha watu wa Mungu si uasherati, ni chakula, ni mlo, strong appetite. Adamu alishindwa akala, and that hiyo ndiyo test ambayo Yesu pia alikuwa tested with. If you are really a son of God, take this stone, turn it. That was the same problem with the children of Israel. Wakati wakiongea wanarifaa chakula cha Misri. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, take dominion over your own appetite. A believer must have dominion. Then you have your own program of fasting and praying.
Amen.
Not a church program.
Amen.
Your own program. You are disciplined. Una nidhamu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. There are things happening around us na zinatu affect positively or negatively. The story of the Church of Ephesians is the reason why Paul had to teach the church about spiritual warfare. Nataka nikuambie hivi, makanisa yale ambayo Paulo alifundisha, aliyafungua na akayafundisha, akapambana na roho ya sorcery and witchcraft in the same places today. And it began during the time of John the Revelator. The seven churches alizoziandikia Thyatira. Thyatira lile kanisa la kina Lydia ambalo lilikuwa linatatizwa na mwanamke mpunga pepo. Ndiyo kanisa hilo tena Yohana analiandikia akisema, you please that woman Jezebel, ambaye nilikwambia juzi hakuwa jina lake real anaitwa Jezebel, alikuwa anaitwa Sampathe. That woman. But John addressed her as Jezebel because now they had been lured into the system ya Jezebel. Na sisi kanisa la mwisho, nasikia hii sauti yangu bado haujanipa nguvu, nataka nitoe nguvu, maana na dakika kidogo tu hapa sauti yangu imeisha. Kwa hivyo uko unaniongezea nguvu, usiguse guse ukaharibu hiyo sauti vile nakaa. Nataka nguvu tu yenu liwe kidogo, basi unifanyie vizuri nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri anahitaji sauti kwa sababu anatumia koo. Koo ikichoka huattack na kansa. Ndio mimi kama sauti ni mbovu mbovu, ni heri niongee kavu kavu. Hizi mic kuvuta sauti za mtu, so hiyo lazima muijue. Acts of Apostles chapter 19 verses 11. Now God worked unusual miracle by the hands of Paul, so that even handkerchiefs and apron or aprons were brought from his body to the sick, and the disease left them, and the evil spirits went out of them. Paulo akatumiwa ni Mungu na miujiza isiyo ya kawaida, hata nguo zake. Ndo maana mtu akiokoka na nguo za pepo zisiombewe, zichomwe.
Amen.
Nasema zisiombewe, zichomwe.
Amen.
Ndio maana mtu akianguka na mapepo kanisani, kuna kiti cha mchungaji pale, mchungaji akae pale, kuna kiti cha mchungaji. Usimfunike na leso yako, kuwe na nguo za kazi hiyo.
Amen.
Paulo akitoa nguo yake na akapatia mgonjwa.
Mashetani wanatoka. Nimeshaombea watu several walioomba kuazima nguo ya mtu na wakapagawa ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, also many of those who practice magic brought their books together and burned them. That is verse, we're reading from verse 19. Many who had practiced magic brought their books together and burned them in the sight of all. And they counted up the value of them, and it totaled 50,000 pieces of silver, ambayo ilikuwa ni almost 930,000 US dollars. Value yake na ikachoma. The miracles were super power. Watu wakashangaa kitambaa. Na ndio maana hawa watu ambao wanageuza injili wanatumia andiko kama hili kufanya doctrine ya maji, doctrine ya chumvi, doctrine ya Tuliombea mama hapa juzi, alienda kanisa fulani akanunua maji chupa 7 kutoka Eldoret, na maji yako Eldoret, lakini akatoka Eldoret kuja nunua maji huko. Tuliamwaga hapa chooni, kamwambia uhitaji maji, you need a name that is above every name. Bwana asifiwe. But in the same place, angalia verse 23. And about that time there arose a great commotion about that way, the way of salvation. For a certain man named Demetrius, a silversmith, who made a silver shrine of Diana, brought no small gain to the craftsmen. He called them together with the workers of similar occupation and said, Men, you know that we have our prosperity by this trade. Moreover, you see and hear that not only in Ephesus, but throughout all Asia, this Paul has persuaded and turned away many people, saying that they are no gods which are made of with hand. So not only this trade of ours is in danger of falling into a disrepute, but also the temple of great goddess Diana may be despised and her magnificence destroyed, whom all Asia and the whole world worship. Now, when they heard of this, they were full of wrath and cried out, Great is Diana! Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukiona wahubiri na hupati kipato, kuna mtu anafaidika, ana dominion eneo hilo. Wahubiri mnanisikia? Hii ndiyo sababu Paulo akafundisha warfare in Ephesus. Akawaambia, nimegundua, nimesafiri kwingi, lakini hapa vaeni silaha wapendwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha, vaeni silaha zote za Mungu. Bwana asifiwe. Taking dominion, becoming a principality. Ukiona watu wastahika, wakwasi, rich people, they are not coming into our churches. There is about Jesus.
Apostles 13. Bible says, verse 4, so being sent out by the Holy Spirit, they went down to Seleucia, and from there they sailed to Cyprus. And when they arrived in Salamis, they preached the word of God in the synagogues of the Jews. They also had John as their assistant. Now when they had gone through the island of Paphos, they found a certain sorcerer. They find nani? A certain sorcerer, a false prophet, a Jew whose name was called Bar Jesus. Now this man, ungekutana naye hivi, ungejua kwamba ni mchawi. Kwa nini? Anaweza kuprophesy akakwambia unaitwa fulani wewe, na una matatizo tu huko kwenu nyumbani, na matatizo yenyewe ni mama yako, na akakutajia vitu ambavyo ni halisi. He is a Jew. And the fact that he's a Jew, you don't expect him to be a sorcerer. Kwa sababu hii ni mwiko kwa Myahudi kuwa mchawi. Hawakufundishwa uchawi Wayahudi, uganga hawakufundishwa. Tuliambiwa akizaliwa mtoto wa Kiyahudi, wale wakunga wanapomwona anatoka wananyamaza wote. Akitoka hakuna aongeaye mpaka mtoto alie. Akilia yule mtoto, hawa wakunga ndio wanapiga vigelegele, anashikwa sikio, anaambiwa sikia, e Israeli, ili ajue kwamba yeye ni Israeli. Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Na hayo maneno anaambiwa ni mama yake asubuhi na jioni, asubuhi akiamka na jioni akienda kulala, kwa miaka 5. Pana uchawi hapo? Nauliza, pana uchawi hapo? But this man is a Jew and he is a sorcerer. He is a witch, but also he is a prophetess. He is a prophet. Sasa huwezi ukamdhania kwamba yeye ni mchawi, isipokuwa uwe na discernment of the spirit. Hawa waombezi wote unawaona, they qualify, they have the same spirit. They are witches, but they are prophetess, or they are prophets, false. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mchawi ndiye alikuwa anashikilia, because a church cannot dominate without money. Say amen. We cannot dominate if we have only 5 people. I know there are pastors here. Walianza kwa madarasa, sasa wako kwenye manyumba zao wenyewe, yeye na mkewe na watoto wake. That no dominion. I am saying that is no dominion hata kidogo. Kama unaliita kanisa la nyumbani, wacha wengine waje, kama kwa kina John Mark na kujae watu. That no dominion. Kwana kanisa la watu 30 miaka 3, that no dominion. Hili kanisa la mitume lilianza na 3,000, likaja na 4,000, wakaenda 5,000, wakawa makundi yasiyohesabika. That's dominion. I say that dominion. Angalia huyu mchawi Bar Jesus amejibatiza. That is not his real name. Who was with the proconsul Sergius Paulus Then he called them to come. He wanted to see those miracles. Hii miujiza ambayo Paulo alikuwa anafanya. So the governor wanted to see this man. Lakini huyu jamaa akawa anamzuilia. Sikia nikwambie, hawa wakubwa wote kama hawaji kwetu kanisani, because there's Elymas ambaye ana dominion, mpaka nguvu za Elymas zilemazwe ndiyo kanisa likamilike. And that's my assignment. Hallelujah. I decree there are people are going to die in this town. There are people who have been opposing the gospel. People who have been causing havoc in the realm of the spirit. Ndio wamesimamia nyumbani kwako matatizo mengi. Yaani ukipata hela hivi tu, matatizo yanazuka from nowhere because there is an Elymas, a witch. When Elymas was dealt with and the governor received the gospel, he became a member in the church. The church was uplifted. The church had people ambao wanatoa tithe si ya pesa, ya check. Anaandika hundi check. Bwana asifiwe. Taking dominion. The church must take dominion. Kiasi cha kuwa serikali ina issue inataka kupitisha, wanaitwa wachungaji, si wale ambao watabetray kanisa. I'm talking about pastors, not those of interfaith. My brother, if you're in that group of interfaith,
Come on. I hear you now.
sikia neno la Bwana, unatusaliti, maana hiyo si kikundi cha watu wa Mungu. Utaendaje ukakae pamoja na wachawi, wazee wa kaya, akina Mepoho, muongee jinsi ya vile mtaweka memorial sijui nini mkajenge ya Mekatilili wa Menza, alafu uje niambie wewe ni mtu wa Mungu. Mimi nakwambia wewe si mtu wa Mungu. Wewe si mtu wa Mungu. You are betraying us. Wewe ni miongoni mwa wale ambao Judah anasema there are some who entered us, they entered into us secretly. This gospel has no compromise. Hallelujah. This gospel does not need any mixed up. This gospel of the kingdom of God. Twaenda mikutano ya interfaith na wazee wa kaya wako hapa na wanasema, ninyi wahubiri mlileta maneno mageni mpaka kaya zetu leo miti inakatwa, na tuko pale na wazee wengine wa dini na wazee wengine wa dini, alafu tuende tukale kwa pamoja. No, I refused to be in that meeting. I went twice because I did not know what was going on in that meeting. Then I said I cannot compromise the gospel. And if I continue coming here, one day I'll do something itaingia kwa magazeti. Tayari wahubiri tayari wananiangalia na jicho la pembeni. Alafu nifanye vitu hivi, nikasema natoka mzima mzima. Because the Bible says, tokeni.